It's not fighting.
Sio kupigana.
You just need to position yourself and be strong in the Lord.
Wewe unatakiwa tu ujiweke tu mahali na uwe imara katika Bwana.
You are going to see the salvation of the Lord
Utaenda kuona wokovu wa Bwana kwa macho haya haya nyama.
with your naked eyes. You are going to see God's intervention in your life.
Utaenda kuona Mungu anapoingilia katika maisha yako.
You think you are dreaming, you are going to think that you are dreaming.
Unaenda kufikiria kama unaota.
But it will not be a dream.
Haitakuwa ndoto, itakuwa halisia.
It will be reality. Because the Bible says, stand firm and see the salvation of the Lord.
Sababu Biblia inasema simama imara na uone wokovu wa Bwana.
I have come to tell you, the salvation that is coming upon your life, you are going to see it with your eyes.
Nimekuja kukwambia wokovu unaokujia katika maisha yako utaenda kuona kwa macho yako.
Simeon, the man of God, he was waiting for the coming of Jesus.
Simeoni mtu wa Mungu alikuwa akisubiri ujio wa Yesu.
When Jesus was born, when he saw Jesus Christ, he saw the salvation.
Yesu alipozaliwa, alipomuona Yesu aliuona wokovu.
And he said, Lord Jesus, I have seen the salvation.
Akasema, Bwana Yesu, nimeuona wokovu.
Now you can take my spirit.
Kwa hiyo unaweza ukauchukua roho yangu.
I have come to tell you, before you die, you see the salvation of the Lord.
Nimekuja kukwambia kabla haujafa utauona wokovu wa Bwana.
Before you die, you see the salvation of the Lord.
Kabla haujafa utauona wokovu wa Bwana.
You are going to see the Lord saving your children.
Unaenda kumwona Bwana akiokoa watoto wako.
You are going to see the Lord saving your husband.
Unaenda kumwona Bwana akiokoa mkeo.
You are going to see the Lord saving your wife.
Unaenda kumwona Bwana akimwokoa mkeo.
You are going to see the Lord saving your generation.
Unaenda kumwona Bwana akiokoa kizazi chako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you see the salvation of our Lord Jesus.
Utauona wokovu wa Bwana Yesu. Yesu.
Give God clap offering.
Yes.
Give God.